Guys, this is where my officers in Langata live. And as you can see, it is not very habitable.
Ebani na kwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Nimegongana na video moja katika mtandao wa kijamii ambao umekuwa posted na mbunge wa maeneo ya Langata ama eneo bunge la Langata ambaye anajulikana kama Felix Oduor maarufu kama Jalango. Sasa Jalango ameshare video moja ya makazi ya maafisa wa polisi katika eneo bunge lake la Langata. Na ukiangalia vizuri unapata ni mazingira hatarishi, mazingira ambayo haifai binadamu kuishi. Sasa mbunge huyu anasema kuwa amekuja na mpango mahususi ya kuhakikisha kuwa maafisa wa polisi ambao wanapiga mishe zao katika eneo bunge la Langata wamepata makazi nzuri, mazingira rafiki ya kuhakikisha ya kuwa wamechapa kazi zao pasi na woga. Sasa Jalango amekuja na mpango wa kuwatengezea maafisa wa polisi vyumba vyao nzuri sana katika eneo bunge la Langata, na ni mradi ambao umefadhiliwa na CDF. Kwa hiyo mbunge huyu anawajibika kuhakikisha kuwa maafisa wa polisi ambao wanapiga mishe zao katika eneo bunge la Langata wamepata makazi nzuri, yani sehemu ambao wanaweza jivunia, yani sehemu ambayo mtu anaweza ita nyumbani. Sasa ni vyumba ambavyo vimetengezwa, ni vyumba vya kisasa. Kwa hiyo nimekuwekea video hii ndio angalau upate kujua kile ambacho alichokuwa kikisema mbunge wa eneo bunge la Langata ambaye anajulikana kama Felix Oduor maarufu kama Jalango.
Guys, this is where my officers in Langata live. And as you can see, it is not very habitable where the officers live. So I've also started some work around making sure that the officers get a good place to live. Like this is a room for the officer. All these are rooms for the officer. What I decided, the people taking care of our security cannot live like this. So within the NGCDF kitty, we've started working closely also with the Ministry of Interior, and we've got really big support also from the PS, Ray Omolo, who will be coming to launch the project that we're already working on. We are doing more than 15 new houses that will take care of everyone here. And the first part of the houses, so we'll be moving from here, and we are coming down this side. Now, this is what I'm making for my officers now. As you can see, this is the work. Construction for police houses. This is funded by the Langata NGCDF. So we already have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. The first 8 officers will move. They'll move from that and they'll be coming here. So you have your toilet and bathroom there, you have your sink and kitchen here, and you have your room for your bed. That is what we are doing for officers in Langata. Now, this is the ground floor. Then we want to do the upper floor, 2 more floors up, depending. Here is Wilson, eh? So we also, depending on the flight path, we'll be able to know or what we have, what height we can do. But this is the work we've been doing here. Hata maofisa wa Langata lazima waishi vizuri. Thank you.